Naitwa Kufuela. Wapi nduru ya Kufuela na music ya Kufuela? Hey, nauliza wabunge mlete Kufuela kidogo. Leteni Kufuela. Huyu ni king bwana.
Generali tatu.
Wekeni Kufuela mkono namna hii niangalie nione.
Generali tatu.
Wapi nduru ya mheshimiwa? Wapi nduru ya Lusaka niangalie hapa. Haya.
Haya. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Basi simeambia bakhababolera luno bari mucha nende chinga. Haya. Basi mimi nichukue nafasi hii kama gavana wa kaunti hii pia kukaribisha wageni wetu ambao wamekuja. Na tumekuja hapa kwa sababu moja, kwamba tumeona kazi Mheshimiwa William Ruto anafanya, ndio sababu tumekuja kusema kwamba tunataka tumpatie two term. Nilikuwa mahali pengine nikaona kuna mheshimiwa anataka two term yake, na wakiuliza Mheshimiwa William Ruto umpatie nini, anasema one term. Nikamwambia kama wakati ya Leonard Mambo Mbotela angeuliza, je, huu ni ungwana? William Ruto, William Ruto. Na tunasema hivyo kwa sababu ya ile kazi ambayo tunafanya hapa. Hata hapa Kimilili tunajengewa affordable housing. Hawa wangwana wengine wamesema ati wakichukua wataenda kutoa ile SGR ambayo inakuja, ilikuwa haipiti kwetu, lakini kwa sababu ya Mheshimiwa William Ruto wakati huu inakuja kupita Mianga iende paka Malaba. Ati wakichukua watatoa hiyo. Mtakubali? Ile barabara ya kutoka Rironi Mau Summit ambayo inakuja paka Malaba, watu wetu wamekuwa wakilala huko, ati wakichukua watatoa hiyo. Mtakubali? Ati nyumba wanajenga affordable housing, wakichukua watasimamisha. Mtakubali hiyo? Sisi tunasema tunataka kupatia Mheshimiwa Ruto nafasi kwa sababu kwa miaka 3 peke yake tumeona ile kazi ambayo ametufanyia. Sekalikario? Sekalikario? Mai wena upa chapa tu upanga lubekana mo pinduanga. Opindwa nyabe chapati ita. Siyo ndiye two term, enyo mriena, enyo mriena. Na vijana muko hapa. Si tuko na World Cup inaendelea sasa hivi. World Cup mpira inachezwa dakika ngapi? Dakika 90, si ndio? 45 ni half time. Alafu akirudi vingine, hata usipochunga inakuwa extra time. Kwa hivyo 90 minutes ndio mpira unaisha. Sekalikario? Kwa hivyo sisi tunataka Mheshimiwa William Ruto acheze 90 minutes. Tuko pamoja. Na tuambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tunamheshimu. Alikuwa rais wetu. Amaliza miaka yake 10. He is the only living president wakati huu. Wacha awe statesman, akae, tumfanyie consultation, atulie, awache mwenzake afanye kazi, amalize kama wale wengine walifanya kazi yake. Kuli halala. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwamba William amalize kazi yake. Veamiruri murisina. Bola paka aulire. Sema paka asikie mahali yako kwamba tunataka two terms. Namna hiyo tutasupport huyu Mheshimiwa Didmus. Mulema nende Didmus. Mulema nende Didmus. Tutaka mkono ndole Mungu akibale manende Didmus, bale manende Didmus, bale manende Didmus, tutaka mkono. Khuli msabwe naita. Unajua juzi nimesikia watu wako na line up wale wapinzani. Don't worry, hiyo ndege inapita kuonyesha Mheshimiwa Ruto kwamba muko sawa. Ariko mcha kunyola buli mundu chinga. Hehehe. Sasa tunataka wakuje. Ita. Sisi tumewaambia hivi. Khemba bolere. Khemba bolere. Yaani nye kuliko kwanja. Ndio sisi tunaanza. Mara kwa sisi 500. Na tukienda hapa mbele walabona vimwemwe. Wataona vimwemwe.
Wataona vimwemwe, wataona vimwemwe. Tunawaambia hivi, sisi timu yetu iko tayari. Wameogopa ati wanasema hawataki kutaja captain yao saa hii, asijui tutafanya nini. Wacha walete timu yao, tuwangoja tuone vile tutawakaranga asubuhi na mapema, watakuwa wameenda nyumbani. Serikali kario. Basi wacha leta pesa yangu. Wapi pesa yangu? Mimi khemba bole rekeresia eseni zozu tulecho mwami. Mimi nimekuja ya omwami na pia nimeleta salamu za Mheshimiwa Wetangula ambaye ametumwa kwenda Kajiado, lakini mchango yake ametuma, niko nayo. Serikali kario. Haya, Mheshimiwa Rais ametuma shilingi milioni 1. Mheshimiwa Wetangula ametuma 500, 500. Mimi nimeleta 200 kusindikiza hiyo yote, alafu ingine tutapeana Mheshimiwa Didmus awafute. Asanteni murio muno.
Haya, tuendelee ama tusiendelee?